Hivi.
Asante professional DJ Msauzi, picha pamoja.
So tuanze kwanza na moja kati ya wadada ambao pia wamependeza kinoma noma.
Asante MC Beka.
Mambo vipi?
Inayofuata.
Tajiri yetu
Freshi.
Uko poa?
Judy anaenda kubadilisha nguo
Niko poa.
Bana, shughuli umeionaje kwanza ya ndugu yetu Judy?
na Sada Mapambo. Atarudi tena na nguo nyingine, alafu tutaendelea na jambo.
Shughuli iko poa sana. Shughuli pambe.
Wakati tajiri anaenda kubadilisha nguo, DJ Msozi utatupigia
Mpe maneno mawili ndugu yako.
Nampenda sana na nitazidi kumpenda.
shoti moja Inua bin Rika.
Haina noma, umenoga lakini umependeza.
Asante, na uzuri unachangia.
Niko na dadangu hapa mwingine mzuri kabisa mrembo.
Kabadilisha kivazi.
Mambo vipi dada?
Poa.
Tena Judy kabadilisha kivazi.
Unaionaje shughuli ya mdogo wako Judy?
Kipindi hicho tajiri anaenda kubadilisha kivazi.
Sawa, imependeza sana.
Imebaluza vipi?
Tuko hapa tunaendelea kuongea majibu ya Jemedari TV,
Hebu mpe neno moja kubwa sana.
Judy umeweza, umeweza, umeweza tena.
mahojiano yanaendelea. Jemedari TV, bila kusahau uwepo wa dadangu kipenzi MC Mama
Piga kelele kwake. Wanakuita nani?
Munila Show.
Talki kutoka EFM Radio, niko naye hapa,
Instagram unapatikana?
Mimi napatikana TikTok, TikTok.
tuko naye lelelele. Dadako Rifeti Saluni, dadangu ulifanya shughuli yako
Waambie wanaomchukia Judy.
Watajua wenye maraya tu.
kishua, ukajaza umati wa Muhammad, shughuli ikaenda vizuri na kila mtu akatamba vile anavyoweza.
Eh bwana, safi sana. Tunaendelea kuhojiana na baadhi ya watu kabisa, na hapa tuko kabisa katika utaratibu ambao jinsi unavyoona.
Na leo tuko kwa mdogo wetu Judy, kauli ni moja tu, tunasema shughuli tunayo.
Niko na dada hapa. Mambo vipi? Kafanana kabisa na Yami ukimwangalia. Mambo?
Poa.
Wewe anakuita Yami au ndo mdogo wake?
Yami mdogo.
Eh bwana, unaizungumzaje shughuli ya Judy?
Shughuli pambe, shughuli imedamshi, shughuli imefanya watu wako lele lele.
Au sio? Wape neno moja wanaomchukia Judy kwenye basket.
Wakafie mbele.
Au sio?
Yeah.
Eh bwana, utaratibu ndio hivyo ambao jinsi unavyoendelea. Napita katika baadhi ya meza na kuhojiana na baadhi ya watu. Yuko na dadangu mrembo kabisa hapa. Mambo vipi dada? Anaona aibu, anaona aibu, anaona. Mambo vipi?
Nampenda mwanangu, nampenda sana. Namwombea maisha marefu mwanangu. Nampenda.
Unamzungumziaje mdogo wako?
Mtoto wangu yule, sio mdogo wangu, mtoto wangu. Nampenda sana.
Wape neno moja wanaomchukia Judy.
Nawapa pole sana, yani pole yao, watamchukia na hatamuweza. Judy atabaki kwa Judy.
Haina noma. Eh bana, tunaendelea kuhojiana na baadhi ya watu katika meza kubwa kabisa jinsi unavyoiona. Hapa kuna dada yangu pambe kabisa kapendeza. Ukimwangalia kuanzia juu mpaka chini, kwanza kapoa. Kola tano hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Pendeza sana.
Ah, sana tumebaruza.
Judy ni kama nani kwako?
BFF.
BFF wako.
Tunaposema sisi ma BFF.
Wape maneno wanamchukia Judy.
Shemeji yako akikutongoza utampitia mpitii.
Judy kaweza, Judy sio shida zake, jambo tumelitaka, jambo limepita na jambo ndo kama unasema, alafu bado ma BFF bado hatujatamba.
Wezi wa mabwana za watu, salamu alaikum. Kama unajiamini na bwana wako ndani anakuhudumia ni mmoja tu, salamu
Unatoka wapi? Unaitwa nani?
Ah, mimi huko Moscow kuku ndo kwetu, naitwa Soso Mama Fei.
alaikum. Kama kuna mtu anashobokea mabwana za watu, mgeukie mwambie chizi leo.
Eh bana, wewe ndo Sophie kama Sophie jinsi ulivyomwona, yuko na timu yake nzima kama jinsi unavyoiona hapo. Hapa niko na dada hapa. Mambo vipi dada?
Shwari jamani, mambo
Unazungumzaje shughuli ya Judy?
nzuri sana, tuko lelelele,
Hatari leo.
Ulitarajia kitu gani kikubwa kwako?
Sifa zote tumewasha mwanga.
tuko lelelele, tutarajia hapo hapo tutapoona.
Leo tuko lelelele kwa tajiri Judy.
Sio? Sio shida zako. Eh bana, niko na dada mrembo hapa. Pia naye kapendeza kabisa. Hebu unazungumzaje shughuli ya Judy?
Shule ya leo pambe imependeza, yani ndio kama mnavyotuona tupo lele lele yani.
Wewe anakuita nani? Kipini au nani?
Mimi Mama Rushaina AK Samira JM.
Na wewe hapo anakuita nani shoga?
Mamshenzi.
Hebu tuangalie kamera kule. Unampa neno moja kubwa na mdogo wako lipi?
Kaweza. Mambo kaweza. Jambo analo anatamba nalo ipo lele lele.
Asante studio.
Haina noma. Eh bana, tunaendelea kuenjoy zaidi na utaratibu mzima ambao uko huku.
Tajiri yuko tayari, nataka nimlete tajiri kwa kivazi cha pili.
Na kuomba uje huku, na kuomba uje.
Sasa tajiri anapokuja na kivazi cha pili, ruksa una simu yako na usije ukajiita unamiliki simu kumbe unamiliki mawasiliano.
Na kuomba uje huku, na kuomba uje huku.
Uongo kweli?
Na kuomba uje huku, naomba uje huku.
Muulize shoga yangu, unamiliki simu, unamiliki mawasiliano?
Hapa niko vizuri kabisa na kama unavyoona watu wamesheheni na Judith leo.
Unamiliki simu, unamiliki mawasiliano?
Juda akialikwa shughuli jamani huwa anaitika.
Namuuliza shoga yangu, umelipa deni la mkopo ya hiyo simu uliokopa?
Ndio maana watu wengi mnakuta wako hapa wamemuitika. Sio mchoyo wa fadhila Judy. Ndio maana kama unavyoona watu wamekuja hapa kwenye shughuli yake wameitika na bado hapo mpaka sasa hivi japokuwa muda umeenda.
Unatamba mjini simu ya bana. Asante DJ Msauzi, mlete tajiri, mlete Judy kwa kivazi cha pili.
Ndio iko hivyo.
Wanga na wachawi unawazungumziaje kuhusiana na wanapomchukia ndugu yetu?
Mlete tajiri Judy kwa kivazi cha pili. Njoo tajiri,
Unawaambia neno gani baya?
Na walegeana baya Judy, wasimfanyie hivyo.
njoo tajiri wa kazi yako, watu wako pendwa,
Waende kwa Mwamposa.
Wakaombewe jamani.
macho macho amekaa wanakungoja kukufikia.
Eh bwana, safi sana. Tunaendelea kupata story kamili.
Tajiri
Kupata story kamili kuhusiana na baadhi ya watu ambao pia wamekuja katika shughuli hii. Hapa niko na dada yangu kipenzi cheupe. Habari yako dada? Dada yangu anaona aibu. Basi fresh, mimi naishia hivi. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram na Facebook, tunapatikana kwa jina la Jemedari TV. My name is Nyau Classic na hizi ni stories za Nyau. Enjoy.